Young Africans haitamsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Ghana Jonathan Sowah ambaye alihusishwa kujiunga na klabu hiyo. Young Africans imeweka nguvu zaidi kupata huduma ya raia wa DR Congo Jean Baleke kutoka Al Nassr Benghazi kwa msimu ujao. Makubaliano ya mwanzo yamekamilika na mshambuliaji huyo amekubali kujiunga na Young Africans kwa mkataba wa mwaka mmoja ukiwa na kipengele cha kuzungumza mwaka mmoja zaidi. Taarifa za ndani zinasema tayari wa uongozi wa Yanga Sports Club wamemaliza kuwaongezea mikataba nyota wote watakaosalia kikosini hapo kwa msimu wa mwaka 2024-2025, lakini majina ya wachezaji hao sita ambao ni Mghana Augustine Okrah, kiungo Mahlatse Skudu Makudubela kutoka Afrika Kusini, Mkongo Joyce Lomalisa, Zawadi Mauya, Metacha Mnata na Joseph Guede kutoka nchini Ivory Coast sio sehemu ya wachezaji walioongezewa mikataba kuelekea msimu ujao wa mashindano ndani ya Yanga Sports Club. Yanga imempa mkataba wa miaka 3 golikipa Msheri kuendelea kuitumikia klabu hiyo mpaka 2027. Msheri alijiunga na Yanga kwenye dirisha dogo msimu wa 2021-2022. Beki wa kushoto Nixon Clement Kibabage ameongeza mkataba wa miaka 3 kuendelea kuitumikia Young Africans Sports Club. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa Ivory Coast Aubin Kramo amefuta utambulisho wake unaomtambulisha kama mchezaji wa klabu ya Simba kwenye bio yake, huku Instagram za chini ya kapeti. Upo uwezekano mkubwa wa Simba Sports Club kuachana na mchezaji huyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya wa 24-25. Mshambuliaji wa klabu ya KMC Waziri Junior amewaaga rasmi wana Kino Boys baada ya kandarasi yake kuisha. Vilabu vya KMC, Simba, Singida Black Stars na Coastal Union ndivyo vilivyoonyesha nia ya kuipata saini ya kumpata mshambuliaji huyo. Klabu ya Dodoma Jiji FC iko katika mazungumzo na kiungo wa Namungo Pius Buswita ili awatumikie walima zabibu hao wa jiji la Dodoma. Klabu ya Prison imekamilisha usajili wa aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Official Mbeya Kwanza FC inayoshiriki Championship Oscar Mwajanga. Kinara wa mabao ligi kuu ya Kenya msimu uliopita wa mwaka 2023-2024 Benson Omala ambaye amemaliza ligi kuu ya Kenya akiwa na mabao 19. Benson ameonekana jijini Tanga akiwa na uzi wa klabu ya Coastal Union. Tayari wachezaji wa Coastal Union wamesharejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya CECAFA Kagame Cup 2024. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya ASEC Mimosas zimethibitisha kuwa mpaka sasa wamepokea ofa mbili tu zinazoonyesha kuhitajika kwa kiungo wao Josephat Arthur wa miaka 21 Singida Black Stars ya Tanzania Ismail ya Misri. Klabu ya Singida Black Stars iko katika mazungumzo na aliyekuwa winga wa Namungo Hamad Rajabu Majimengi ili kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Klabu ya Tanzania Prisons iko katika mazungumzo ya mwisho ya kumsajili aliyekuwa mshambuliaji wa Dodoma Jiji FC Meshak Abraham Mwamwita. Coastal Union FC bado inamshikilia Lameck Lawi na bado Lameck Lawi yupo kambini Coastal Union kujiandaa na msimu mpya wa NBC Premier League. Siku chache nyumba Simba Sports Club ilitangaza Lameck Lawi kujiunga nao licha ya madai ya msemaji wa Coastal Union kusema sio kweli. Hadi sasa Simba haina uhakika wa kummiliki Lameck Lawi katika msimu mpya ili aweze kuhudumu Simba Sports Club. Klabu ya Singida Black Stars FC iko katika hatua za mwisho za kumsainisha mkataba beki aliyeachwa na Simba Kennedy Wilson Juma. Klabu ya JKT Tanzania iko katika hatua za mwisho za kumsainisha mshambuliaji Kinda Athman Makambo aliyemaliza mkataba wa Mashujaa FC. Klabu ya KMC imekamilisha usajili wa golikipa raia wa Burundi Fabien Mutombora kutokea klabu ya Vipers ya nchini Uganda.
Klabu ya Coastal Union imetangaza kukamilisha usajili wa beki kisiki wa KCCA na timu ya taifa ya Uganda Ale Abubakari Gift. Klabu ya Simba imevunja mikataba na wachezaji wake wawili ambao ni Esomba Onana na Babakar Sarr. Wachezaji hawa watakuwa sehemu ya kikosi kuelekea msimu.